Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea taarifa zote mbili, sasa ni muda wa kuchangia hizo hoja na nayo majina hapa ya wachangiaji. Tutaanza na Mheshimiwa Janejelly James Ntate, Mheshimiwa atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, Mheshimiwa Florence Kiombo jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa wasaa wa kuchangia. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa afya njema na uhai. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi alivyoboresha hizi wizara, hasa upande wa management ya utumishi wa umma, upande wa TAMISEMI. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuunga hoja mkono taarifa za kamati hizi mbili. Zote zimejishibisha na zote zimekuja na taarifa iliyo kamili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na management ya utumishi wa umma. Niwapongeze sana kwa marekebisho mnayofanya kwenye utumishi wa umma, lakini na machache ya kuwashauri. Leo asubuhi mmeulizwa swali kuhusu safari za watumishi wanawake wanaonyonyesha. Ule mwongozo uko vizuri kabisa, lakini maafisa utumishi wanachoenda nacho, wanaenda mwisho pale kwenye mwongozo, kwa sababu inasemwa endapo hakuna mtu wa kufanya kazi hiyo. Hiyo endapo imewatesa watumishi wanawake wenye watoto wanaonyonyesha kwa kiasi kikubwa sana. Ni shauri kama endapo inaweza ikatoka kwenye huo mwongozo, basi itoke, kwa sababu sio inawatesa wakina mama hao watumishi tu, inatesa na wale watoto. Sasa ili mtu aendelee kuweza kuendelea na hizo kazi, mwisho anamwachisha mtoto kunyonya kabla hajafika miaka 2 ili aendelee na hizo kazi. Niwaombe mkaliangalie. Lakini limeletwa swala la njiti. Niombe ni wakati sasa wa kuleta sheria humu kwenye bunge ili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, iwepo sheria ya kuwalinda hawa wanawake watumishi wanaojifungua njiti. Sheria hiyo basi iseme kwamba siku ambayo yule mtoto njiti anapokuwa amefikisha umri wa kuzaliwa sasa ndo aanze kuhesabiwa likizo yake ya uzazi. Lakini watumishi hawa wanahesabiwa likizo ya uzazi pale anapojifungua, kumbe amejifungua mtoto njiti, na mtoto yule huwezi kumwachia msaidizi nyumbani. Niwaombe sasa, ni wakati wa kuleta hiyo sheria ili kuwalinda watumishi wenzetu wanaojifungua watoto njiti. Lakini niongelee madeni ya mishahara ya watumishi. Mheshimiwa Rais alifanya makusudi mazima, katoa bajeti ya kulipa madeni ya watumishi. Lakini leo hii kuna baadhi ya watumishi bado wanadai madeni ya mishahara ya tangia 2017. Sasa sielewi utumishi mnatumia kigezo gani? Wa 2020 analipwa, wa 19 analipa, unakuta 2017 mwingine hajalipwa. Yawezekana ni mitandao yenu kati ya wizara na mawizara na utumishi na idara zinazojitegemea haisomani. Niwaombe mitandao yenu isomane ili watumishi hao wapate haki zao. Lakini niende upande wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti. TAMISEMI mmesema kweli kwamba utendaji kule chini umekuwa hauridhishi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nini kinafanya utendaji usiridhishi? Ni upunguaji wa watumishi walio chini, hasa upande wa watendaji wetu wa kata, vijiji na vitongoji. Leo hii baadhi ya walimu, baadhi ya maafisa wagani ndo wamekuwa watendaji wa kata, ndo wamekuwa watendaji wa vitongoji na serikali za mitaa. Sasa huyu aweza akatoa huduma kama inavyotakiwa kwa sababu yeye hiyo siyo kazi yake. Niombe serikali sasa, ni wakati wa kuboresha watumishi wa serikali za mitaa hasa kwenye utendaji wa kata, vitongoji na vijiji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachosikitisha Hata maelekezo yanayotolewa na bunge lako, bajeti inayopitishwa na bunge lako haitekelezwi ipasavyo kwenye serikali za mitaa. Bajeti ya serikali hapa ilipitisha watendaji wa kata walipwe posho ya 100,000. Posho hiyo imekuwa kitendawili. Nina mtandao na watendaji wa kata, kuna wengine toka posho hiyo ipitishwe hawajawahi kulipwa, wengine wanadai miezi 11, wengine wanadai miezi 12. Si vizuri kutaja hizo halmashauri. Nimeshakaa na waziri wa TAMISEMI na nimemweleza swala hilo. Nimekaa na naibu waziri wa TAMISEMI nimemweleza swala hilo. Sasa niombe leo Wizara ya TAMISEMI, serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI itoe tamko kwa hizi posho za watendaji wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, imefikia sehemu zingine wanaambiwa mkakusanye ushuru wa matrekta, msipofikia malengo hatuwalipi hiyo posho. Sisi hatukupitisha posho hiyo kwamba wanaenda kufikia malengo, ni haki yao, lakini wengine wameambiwa hizo hela zitapita kwenye akaunti za ODC. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kushangaza. Haki ya mtumishi ana akaunti ya mshahara unamwambia ipite ODC. Ikishapita ODC ataipata kwa uhakika? Hawezi kuipata kwa uhakika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hawa watumishi wanaolipwa na own sources za halmashauri. Badala ya kuwa mishahara yamekuwa mateso. Kuna watumishi wengine anakaa miezi mitatu minne hajalipwa ule mshahara. Hivi kweli tunategemea huyu atafanya kazi ipasavyo? Maana haki na wajibu vinaendana. Niombe serikali iangalie hawa watumishi wanaolipwa mishahara kupitia kwenye halmashauri, wanateseka. Sasa mtoe azimio, mtoe maelekezo. Kama halmashauri haziwezi kulipwa, basi ndo hawa wapate ajira za kudumu, walipwe na serikali kuu kama walivyo watumishi wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niongelee TARURA. TARURA tumewapa kazi kubwa sana, lakini tuwaongezee bajeti. Tuwaongezee bajeti, tuwaongezee rasilimali watu, tuwape mamlaka yaliyo makuu ya kuweza kufanya hizi kazi. Utashi wa kisiasa umeingia sana kwenye TARURA. TARURA wanaweza wakaamua wakasema barabara hii ndio ingestahili kujengwa, lakini utashi wa kisiasa ukasema ijengwe barabara sehemu nyingine. Kwa hiyo nao wanakuwa kwenye mchanganyiko wa kushindwa ni kipi wafanye na kipi waache. Niombe kama TARURA tumeamua ndo ihusike na barabara zilizo serikali za mitaa, basi tuamue tuongeze bajeti ya kutosha ili barabara hizi ziweze kufanyika. Mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam siasa zake ni barabara, Dar es Salaam siasa zake ni miundombinu, lakini ukiangalia barabara zilizo Dar es Salaam ni barabara za kitaifa. Kwenye mitaa kule ni hatari, na tunategemea hizo barabara ndo zitusaidie kupata kura za wananchi. Kama tukuchukua udhubutu wa kutengeneza barabara za Dar es Salaam, tunaweza tukaongea mengine kwenye uchaguzi. Barabara zinatisha, barabara hazipitiki.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Niwaombe,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Janejelly, una taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge. Nataka tu nimpe taarifa kwamba umuhimu wa barabara zinazojengwa na TARURA sio kwa Dar es Salaam peke yake, ni nchi nzima, kwa sababu ushindi wa CCM utatokana na kura zitakazopigwa nchi hii, na barabara zina hali mbaya. TARURA inahitaji hela nyingi zaidi kuliko sasa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Janejelly, taarifa hiyo naipokea.
naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niwaombe wabunge, tunavyoongelea swala la Dar es Salaam, kila mbunge atuunge mkono, kwa sababu hakuna mbunge ambaye hana makazi Dar es Salaam ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa. Kwa hiyo tunapoongelea swala la Dar es Salaam, mtuunge mkono, mkubali kwamba barabara za Dar es Salaam zitengenezwe.
Taarifa. Taarifa.
Mwache kutuijia inbox.
Taarifa.
Inbox wanakuja na kusema ongereeni barabara ile, ongereeni barabara ile. Lakini hata message. Lakini sasa hapa tukiongea wanaona kama tunajipendelea Dar es Salaam.
Taarifa.
Hatujipendelei. Dar es Salaam ndo kioo cha taifa.
Taarifa.
Dar es Salaam ndo mji wa kibiashara mkuu.
Mheshimiwa Janejelly,
Lazima barabara zitengenezwe za Dar es Salaam.
Taarifa.
Mheshimiwa, kuna taarifa nani? Mheshimiwa Lazaro Nyamoga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tu kuweka kumbukumbu sawa, Tupo wabunge wengi ambao hatuna makazi Dar es Salaam, tunaishi majimboni, mmojawapo ni mimi. Naomba kutoa taarifa hiyo ili wananchi wasije wakaelewa tofauti na hiyo.
Asante Mheshimiwa Janejelly, taarifa hiyo unaipokea?
Hiyo namheshimu sana mdogo wangu huyu, lakini hiyo taarifa siwezi kuipokea. Mimi sijasema hawakai kwenye majimbo yao, lakini hakuna ambaye hana makazi Dar es Salaam.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Tuendelee na mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, taarifa.
Niombe barabara za Dar es Salaam ziangaliwe kwa umuhimu wa kipekee.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Naongea haya mnafanya utani, mnanipiga taarifa.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Lakini Dar es Salaam tuelewe ndio ina 15% ya kura za nchi hii tunazozitegemea.
Mheshimiwa, ameshapewa taarifa mbili zinatosha.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachoongea na maanisha ni lazima Dar es Salaam iangaliwe kwa jicho lingine.
Mwenyekiti, taarifa.
Ni lazima Dar es Salaam barabara zitengenezwe.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.